بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ikiwa bado tunaendelea na adabu za njiani au adabu ya sehemu ya maeneo ya umma kwa kupitia maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaingia katika jambo la kafu la adha, kuondoa maudhi, kuondoa kitu ambacho kitakuwa kinawatatiza wale ambao wenye kupita katika njia kama ile. Wa amma imatatu la adha ani tariq, ama jambo la kuondoa kitu cha maudhi katika njia. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, amesema laqad raaitu rajulan, hakika nilimuona mtu, yataqallabu fil jannati, ananeemeka na neema za ndani ya pepo ya Allah jalla fi ula, fi shajaratin qata'aha, neema zote anazoneemeka nazo ndani ya pepo ya Allah jalla fi ula ni kutokamana na mti ambao kwamba aliyoukata, min dhahri tariqi, ambao ulikuwa upo katika njia, kana tuudhi nnasa, mti ule ulikuwa unawaudhi watu. Allahu akbar! Watu leo wanadharau jema ambalo kwenye macho analiona ni dogo, lakini mbele ya Allah jalla fi ula ni neema ambayo ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu bwana anashuhudiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuko ndani ya pepo, ananeemeka, anageuka, anakwenda huku na kule kwa kuneemeka na neema za pepo. Baada ya kulitafiti jambo kama lile, Mtume sallallahu alayhi wasallam aligundua neema zote za peponi anazozipitia mu'min kama yule ni kwa sababu ya mti ulikuwa upo katika njia unawaudhi wale wenye kupita njia. Akaamua kuukata na kusafisha barabara ile, ikawa watu wanapita bila ya maudhi yoyote. Ikawa malipo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwenda kuipata pepo ya Allah jalla fi ula. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1914. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5134. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallama, na Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qayyada biqaulihi, amelifungamanisha jambo hili kwa kauli yake yeye mwenyewe. Kana tuudhi nnasa, ule mti ulikuwa unaudhi watu. Kanat tuudhi nnasa, ulikuwa mti unawaudhi watu. Fala yadhhabanna ahadun ila shajara, asije akajaribu mmoja wetu kuenda katika mti, laha dhillun, mti ule una kivuli, yafiu ilaihi nnas, watu wenyewe wanajihifadhia na kujilinda kwa kupitia kivuli kile na jua. Thumma yaqulu, kisha aseme baada ya kuukata, la in qata'tu hadhihi, lau nikiukata huu mti, la ajidanna, hakika nitapata, ma dalla alayhi rasul, yale aliyoyatolea muongozo juu yake Mtume, bal innahu yakunu athima, bali wakati huo akiukata mti ule atakuwa anapata dhambi. Yani mfano baada ya kusikia hadithi hii kwamba huyu bwana alikwenda kuneemeka na neema za peponi, kisa ni kwa sababu aliuona mti unawaudhi watu kwenye barabara, Yeye akaamua kwenda kuukata, watu ikawa wanapita kwa salama. Wewe mwenzangu na mimi ukaona ili upate hizi thawabu hizi, ukaamua kwenda kutafuta mti ambao una kivuli. Yawezekana uko kwenye njia, uko barabarani, lakini mti ule watu wananufaika na wanafaidika kwa kupitia kivuli kile, watu wanakaa wanapumzika. Wewe baba zangu ukaamua kwenda kuukata ule mti ili uweze kupata hizi thawabu, umefeli, utapata dhambi badala yake. Kwa sababu gani? Utakuwa umewaudhi wapita njia, bali haujawaondolea udhia wapita njia. Leo ukienda katika sehemu huko za town, kuna bustani zile ambazo zimewekwa pale, kuna miti mikubwa ambayo imetengeneza vivuli. Sasa leo baada ya kuwa mtu ametembea amechoka, au kuna wengine pia wana stress zao za maisha, shekhe, mtu anaamua kwenda, ashapiga ugali wake na maharagwe, anaamua kukwenda, anakwenda pale maskani, anakwenda kukaa na kupumzika. Sasa wewe ukaona hapana, ili nipate thawabu, acha ni ukate huu mti. Swali liko hapa, itakuwa umewaudhi wale watu ama itakuwa umewasaidia wale watu? Bali itakuwa umewaudhi. Kwa sababu gani? Hawatopata kivuli tena baada ya kula ugali wao kuja kupumzika, baada ya kuchoka kuja kupumzika. Kwa hiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanamaanisha ni mti ambao utakuwa unaudhi watu. Kama mfano, sio lazima iwe ni mti, umeona kigae cha chupa kimekaa vibaya shekhe, katikati ya njia, na wewe ndio wa kwanza wapita kwenye njia ile, au kuna waliokutangulia wamekiona kile kigae lakini wakapuuza, hawakufikiria kama kitakuja kumdhuru mpita njia mwingine ambaye hakukiona. Wewe ukaamua kukichukua kile kigae, ukaamua kukitupa. Wewe pia unaingia katika upande wa mti. Sio lazima uwe ni mti, ama umeona labda ni mwiba au jiwe ambalo litakuja kumdhuru mtu, ukaamua kuchukua jiwe lile au mwiba ule ukaamua kuutupa, unaingia kwenye hukumu ya mti. Hiyo ndo hali halisi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Inna mimma yahrumu fi'luhu, hakika miongoni mwa yale mambo ambayo yanakuwa ni haramu kuyafanya, ala man arada qadaa alhaja, ni kwa yule ambaye atakuwa anataka kwenda kukidhi haja au kwenda kuitekeleza haja. Tunaposema haja, kuna haja kubwa na haja ndogo. Albaula fil ma'i rakidi, ni kama mfano wa mtu kwenda kukojoa katika maji yaliyosimama. Haya mara nyingi yanapatikaniwa wapi? Mashambani kule, sio? Huwa ndio kuna chemchemu za maji, kuna vile vidimbwi vya maji. Sasa mtu akaamua kuja pale, akaamua kukojoa katika maji ambayo yaliyosimama. Hebu tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili analizungumzia vipi? An Jabirin radhiyallahu anhu, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukia amesema, la yabulanna ahadukum, asijaribu kukojoa mmoja wenu, fil ma'i rakidi, katika maji yaliyosimama. Maji ambayo yako kwenye kidimbwi ya jamaa yamesimama, haifai mtu kwenda kukojoa katika maji yale. Kwa sababu gani? Kuna watu wananufaika kwa kupitia maji yale. Hama hatuwaoni watu kule mashambani, mtu anatoka haendi bombani, bimaana yategemea na mtu kama ana fedha, lakini ameona chemchemu ya maji, maji yametulia, ni masafi na anataka kwenda kufua, anakuja na ndoo yake mpaka kwenye maji yale. Anafanya nini? Anachota, anakwenda kufulia nguo za wanawe ama za mume wake na za kwake. Leo utakapoamua kwenda kukojoa katika maji yale yaliyosimama, na yule aliyekuja kuyachota yale maji atakuwa amekwenda kufulia najisi ama ni maji safi yale? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaangalia mbali, ndio maana anatukataza tusijaribu kukojoa katika maji yaliyosimama. Ni hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Majah kwa nambari 279. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7596. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi alladhi la yajri thumma yaghtasila fihi, asikojoe mmoja wenu katika maji yaliyodumu, maji yaliyosimama kwa muda mrefu ambayo hayatembei, kisha yeye mwenyewe akaamua kwenda kuoga ndani ya maji yale. Na leo kuna watu wanakwenda kwenye vidimbwi vya maji, anaingia bahari haipo karibu, mto haupo karibu, anaona ya kwamba ametamani kuogelea, anaingia kwenye kidimbwi cha maji. Baada ya kuingia kwenye kidimbwi kile cha maji, anaogelea, anafanya mambo yake, na jinsi ambayo ya mkojo ikimjia moja kwa moja anakojoa. Sasa pale umefanya kazi gani? Moja kwa moja ukiondoka pale wewe umenajisika moja kwa moja mpaka uende ukaoge maji yaliyokuwa safi uweze kutaharika kutokamana na najisi ya mkojo. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, wapenzi katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man adha almuslimina, yoyote ambaye atawaudhi Waislamu. Sikilizeni vizuri, man adha almuslimina, yule ambaye atawaudhi Waislamu, fi turuqihim, katika njia zao wanazopita, wajabat alaihi la'anatuhum, amewajibika mtu huyo kupata laana zao. Mwanielewa vizuri eh? Yule ambaye ataamua kuwaudhi watu tu, wale wapita njia wale, akaamua kwenda kulifanya jambo ambalo litamuudhi mpita njia, basi anastahiki kupata laana zao. Mfano leo haukuona sehemu ya kutupa kinyesi isipokuwa barabarani, na haya tunakumbana nayo Waislamu katika kijiji chetu hichi, wala sipigi mfano sehemu nyingine. Kuna baadhi ya watu ambao yajulikana hawana vyoo, sio? Watu wale wanaandaa mazingira ya kuweka ndoo ndani ya majumba yao, wanakunya kwenye ndoo hizo, wanakojoa ndani ya ndoo hizo. Hatimaye inapofika karibu na alfajiri, basi anatoka na mdoo wake wa mavi na mkojo, anakwenda barabarani, anaumwaga fywa, wala hataki kujali. Kuna wale wanaopita wanakwenda msikitini kusali salati alfajiri, kuna wale wanaopita wanakwenda zao kazini, maskini ya Mungu. Watu wale wanapita wanaona ni maji ya kawaida, kumbe ni kinyesi, kumbe ni najisi, wanabeba. Sasa mtu wa aina hiyo ambaye atakuwa na sifa ya kuwaudhi watu ambao ni wa Kiislamu na hata ambao si Waislamu, ikawa ana tabia ya kishenzi kama hii, basi ajue anastahiki laana za watu. Kwa sababu lao mathalan mtu amepita, baada ya kupita pale mwenyewe anaangalia kule anakokwenda, kuna mzigo wa mavi wa kichuguu pale, asiuone, umemwagwa pale, bu ameukanyaga mwatu wake ule pa umejaa mavi. Huwa kuna maneno gani anasema pale? Huwa anatoa maneno machafu, anatoa maneno mabaya, japokuwa hakumuona yule ambaye kwamba aliyefanya ile kazi. Unastahiki upate hiyo laana kwa sababu umeamua mwenyewe kufanya kitendo kama hicho. Hadithi hiyo wapenzi katika imani imepokewa na Al-Haythamiyu mujalladi wake wa kwanza ukurasa 209. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5923. Hadhihi kulluha, haya yote wapenzi katika iman, min al-adabi, ni miongoni mwa adabu almutaallikati bitariqi, ambazo zinafungamana na njia au bezi au ile maskani. Faala almuslimi, ni juu ya muislamu an yuraiaha, kuzichunga adabu hizo, lianna aktharaha, kwa sababu wingi wa adabu hizo, idha khulifat, pindi watu watakapokwenda kuzikhalifu na kwenda kinyume nazo, wakaa almuslimu bimukhalafatiha, atakuwa ameingia muislamu kwa kukengeuka na kutokuzifanya adabu hizo, fil harami, ameingia katika uharamu. Kwa sababu gani? Fa aktharuha min alwajibati, kwa sababu adabu nyingi ambazo tumezitaja ni miongoni mwa mambo ya lazima, allati aujabaha Allahu wa rasulahu, ambayo kwamba amewajibisha na kuweka lazima Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wapenzi katika imani, khutba yangu imekwisha, lakini napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza, kwa sababu siri ya mafanikio na kufaulu hapa duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuyafanyia kazi maamrisho ya Allah jalla fi ula na maamrisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuachana na mambo aliyoyakataza Allah jalla fi ula na yale aliyoyakataza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hayo ni mambo matano kwa yule ambaye itakuwa hana budi atakapoamua kwenda kukaa pale bezi, pale maskani. Uinamishe macho yako inapopita ile mizigo, wanapopita wale kina mama, wanapopita mabanati, watakiwa uhifadhi macho yako, maana yale macho yaangalie chini, yasiweze kuangalia ile haramu ambayo kwamba inayopita. Lakini vile vile unatakiwa kaful adha, unatakiwa uondoe ule uchafu ambao utawaudhi wale ambao ni wapita njia wenye kupita sehemu kama ile. Lakini pia raddu salam, unayekaa bezi au maskani, unapokuwa mathalan umesalimiwa, basi watakiwa uijibu salamu kama ile. Lakini pia watakiwa uamrishe mema. Ikiwa wenzako wameisikia adhana, hayya ala salah, hayya ala alfalah, na umewaona wamekaa mshipa hauwagongi wala hawashtuki, waambie jamani, haya twendeni katika kheri, hiyo ndiyo kheri. Lakini mwisho watakiwa vile vile uzuie uovu, yale mabaya ambayo kwamba yatakuwa yanafanyika mbele ya macho yako pale. Unaona mtu anadhulumiwa, unaona mtu anaibiwa, unaona mtu anadharauliwa, watakiwa umsaidie yule anayedhulumiwa, sio yule mwenye kumdhulumu mwenzake. Hii ndiyo hali na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sayri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.